Pamoja na kwamba ni huduma ya kidini, lakini iko ndani ya ardhi ya mtu, kila mtu atapata haki yake. Kwa hiyo waumini wa kanisa la askofu huyu mtachanga gharama inayofanana na ardhi mnayomiliki, mtamlipa huyu bibi, hata kama naye ni muumini. Yule mwenye choo atalipa gharama ya choo yake, hata kama mna msikiti pale, waumini wa msikiti mtachanga, na wewe mwenye kanisa huna exemption, utachanga gharama za kanisa kwa sababu umejenga kwenye ardhi ya mtu, si ardhi ya serikali. Ingekuwa ni ardhi ya serikali, sisi kwenye maeneo ya dini huwa tunaelewana, lakini hii ni ardhi ya mtu, na hukumu ya mahakama haikutoa upendeleo kwa mtu yoyote, kwamba kila mtu aliyopo juu ya ardhi ya huyu mama lazima aondoke. Kwa hiyo na nyinyi kanisa lingevunjwa, lakini kwa huruma hii ya Dr. John Pombe Magufuli na mama hapa ameikubali kwamba hata kanisa lenu litabaki, ila lazima mlipe thamani ya ile ardhi ambayo kanisa mmejengea. Kwa hiyo tunataka ushirikiano wa viongozi wa dini katika jambo hili, wote lazima tumalize. Tumeelewana Bwana DC?
Yes sir.
Kwanza nataka mjue wote kwamba mali mlionayo ekari 8 ni za huyu mama. Wote mtambue. Tunaelewana? Mnaelewa hivyo? Kama mnaelewa, onyesheni ishara kwa kupiga makofi. Makofi ni mengi kuliko ambao wamekataa. Lakini wote mnaelewa kwamba hii ni mali ya huyu mama. Lakini na mnatambua pia na nyinyi mmewekeza mitaji yenu hapo, mmejenga, si ndio? Mna mitaji mmejenga. Lakini msahau historia. Yawezekana hata mlipokuwa mnajenga kuna mtu alikuwa anajitambulisha anawauzia eti ni mali yake. Hapana. Mahakama imemtambua kwa jina, huyu mama ndio mwenye mali. Kwa hiyo nyinyi hapo ni wavamizi kwa lugha ya kienyeji, ni wavamizi katika eneo la Binasi Muruo. Sasa nataka niwaambie tutakachokifanya. Huyu mama tutampa haki yake kama mahakama ilivyoagiza, lakini sio utaratibu wa kuvunja zile nyumba ili aingie. Hapana. Sisi tunaona serikali utaratibu huo haufai sana, yaani ni mzuri, lakini tutampa thamani ya ardhi ile ili akatafute ardhi mahali pengine. Na nani watampa fedha za kutafuta ardhi mahali pengine inayofanana na thamani ya pale? Ni nyinyi. Ili mlinde nyumba zenu, lazima mumlipe huyu mama thamani ya ardhi mlizojenga nyumba zenu, ili msipate hasara mara mbili. Maana tukiacha hukumu ile ya mahakama itekelezwe, mtapoteza ardhi, mtapoteza na majengo yenu. Sasa serikali hii ya awamu ya 5, na nyinyi nawaona kama ni raia wake masikini. Kwa hiyo tunataka mpoteze nusu, mlipie gharama ya ardhi mliojenga kwa bei ya soko, ili majengo yenu yabaki pale. Sasa ili kufikia uamuzi huo, hatua zifuatazo zifanyike. La kwanza, mkikubali leo kwamba tumekubali hatua hizo, na najua hamna option, lazima mkubali tu, vinginevyo kesho tingatinga, mimi niko hapa mpaka mgogoro uishe, kesho tingatinga linakuja, tunavunja kila kitu, na polisi nao wengine wako hapa wamesimama wanataka kujua hatua. Mkisema hili jepesi, hili ni gumu kwenu, basi tunakuja na tingatinga kama mahakama iliyoamua. Lakini ningetaka mkubali leo, kesho tulete maafisa wa mipango miji ambao wako hapo tayari wa jiji, waje mshirikiane na hiyo kamati yenu, wapite hilo eneo, wapendekeze mpango wenu pale wa namna mnavyotaka kuishi na kumiliki, ili kila mtu baadaye awe mmiliki wa lilo eneo, sio mvamizi. Sasa watapita pale chini ya kamati yenu, kila mmoja atajitambulisha chini ya uongozi wa mtaa na kamati, mimi naanzia hapa naishia hapa. Lakini baadaye tutatengeneza vile vile, mtakubaliana na nyinyi mnahitaji huduma ya mabarabara, barabara litaanzia wapi kwenda wapi, na maelekezo mengine mtapewa kwenye site, ili mwisho wa yote tujue Bwana Lukuvi ndani ya eneo hili anamiliki square mita 5, atalipa gharama ya ardhi ya square mita 5. Yule mwenye eneo kubwa atalipa thamani ya eneo kubwa. Hatuwezi kuwatoza wote kwa sababu mnakaa hapa gharama inayofanana, hapana, kwa sababu kuna wengine wana nyumba kubwa, wengine wana nyumba ndogo. Mwenye nyumba ndogo alipe kidogo, mwenye nyumba kubwa alipe kubwa. Tumeelewana? Huu ndio utaratibu. Hatutaki ile ya jumla kwamba kila anayeng'aa hapa alipe kiasi fulani. Hapana. Hii ndio lugha nyepesi niliyotaka kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenituma nimalize huu mgogoro, na staili yangu ya kumaliza leo ni hiyo.
Mgogoro huu wa miaka 40 uliodumu miaka 40 lazima uishe, na safari ya kuisha inaanza leo. Lakini watakaosababisha uishe ni nyinyi. Kwa kila mmoja kutambua nafsi yake kwamba amekuwa mvamizi kwa zaidi ya miaka 40, sasa unajivua gamba la uvamizi, unataka kuwa mmiliki wa ardhi yenye jengo lako. Lazima ushirikiano wenu unatakiwa ni mkubwa, ili bibi huyu tumuondoe kwa heshima ile ile aliyopewa na mahakama. Mahakama imesema achukue eneo lake, lakini yeye tunamuomba asichukue eneo lake, ila achukue fedha zinazofanana na eneo lake. Si serikali tutamtafutia tutamsaidia kupata hilo eneo jingine ili akawekeze. Na katika kufanya kazi hii mtashirikiana na wataalamu wangu wa jiji, lakini gharama zote kuanzia za kupanga kesho tukikubaliana, nyinyi ndio mtatoa. Serikali hatutatoa hela. Nyinyi ndio mtachangia gharama zote za upangaji na upimaji. Kwenye umilikishaji tutaangalia gharama za umilikishaji. Kama mkisema gharama za umilikishaji ni kubwa, mimi kama waziri wa ardhi nitakuja tena kuangalia namna ya kuwapunguzia zile gharama za umilikishaji ili angalau muweze kumiliki kwa hati ya miaka 99.
Ai enchoo kiti amu aiteseke naleng.
Ena toi taake tenidipa.
Enchoo kiti maata oltung'ani latimiraka obo. Mayiolo kanisa, mayiolo oltung'ani otii. Enchoo kiti amu aiteseke. Naomonu.
Haya, tafsiri.
Okay, anasema ni kwamba ameteseka kwa muda mrefu na amekuwa akifuatia ardhi yake na kwamba kati ya watu wote hapa hakuna hata mmoja ambaye amemkabidhi hilo eneo. Naam, ndio anasema.
Na sisi tunajua hukumu ya mahakama ndio ilivyosema.
Etejo taa koko eyiolo siinche ajo enino enewueji nemeji apa loo kulo tung'anak.
Maata olaishoo.
Ee, eyiolo.
Ee.
Haya.
Aya.
Lakini anakubaliana na haya tuliyosema niliyotumwa na Magufuli.
Kake kitiakaki kamaa nena nai nairriwua rais irukito siiyie pee kitumokini ataasaki tina mua ina toi nikitejoito tenewueji.
Kapaashare papa.
Amesema sibishani nayo. Ya, anakubaliana nayo.
Haya.
Maamuzi ambayo umekuja nayo ya win to win, mimi nimeyakubali kwa asilimia zote kabisa. Nilikuwa najaribu kutazama tu mbele ili option yako ya pili nadhani ndio itakayowasaidia kwa sasa wananchi wangu hapa ambao nakaa nao, maana mimi najua mtaa huu, niko miaka 30 hapa.